Habari, Bwana Yesu asifiwe. Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi. Leo nataka nizungumze kesi moja inayotoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, ambapo Biblia inazungumzia swala la laana, pia inazungumzia swala la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nibezi hapa kwenye kesi ya nini? Kwenye kesi ya baraka. Unapokuwa umebarikiwa katika jambo fulani, intention yako ndani inabidi iweze kuwa kwa mfumo gani? Mungu anavyokuwa anakubariki wewe ili kwamba wewe uweze kuwa baraka pia kwa watu wengine. Kwa maana kama hujui kwamba kwa nini Mungu amekubariki, inamaanisha wewe utatumia ile baraka ambayo Mungu amekupa kwa namna ambayo ya kujinufaisha wewe kama wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano labda umepata kazi. Mungu amekubariki, umepata kazi nzuri. Ile kazi nzuri umepata ili iweze kuprovide vitu, iweze kuprovide vitu kwa ajili ya kukusupport kile kitu ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauko hapo mahali ulipo kwa bahati mbaya. Mahali ulipo ni kwa makusudi maalumu ili jina lake Mungu liweze kutukuka na watu waweze kumjua Mungu kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na assignment yako au kulingana na calling yako au na wito wako ambao Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine labda kwa mfano ni watoto. Mungu amekupa watoto. Watoto waliokupa sio just tu nimepata watoto sasa ndio itabidi ye. Ni sawa, lakini Mungu amekupa watoto, kazi maalum ni moja. Umepewa watoto ili uweze kurithisha baadhi ya vitu ambavyo ni spiritual vya kiroho kwa wale watoto, ili na wao waweze kumtukuza Mungu na wao waweze kuendeleza kizazi ambacho kinakuwa kina hofu ya Mungu, kizazi ambacho kinakuwa kinamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baraka zipo, lakini jua kwa nini ile baraka imekuja kwako. Baraka inakuja kwa ajili ya kuprovide something spiritual kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ili watu waweze kumjua Mungu kupitia kwako wewe. Tunapatana bila shaka. Kwa baraka unapewa ili wewe uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Tunapatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu mtazamaji wangu, tusiwe watu wa binafsi. Kwa maana ukishindwa kujua hiki ninachokwambia, inamaanisha utakuwa mbinafsi tu. Nimepata kazi, ndio sehemu ya kupiga hela. Ni sehemu ya ndio nitataka nifanye hiki, Hatukatai. Lakini utakuwa na mindset kama wewe ya kupiga hela, inabidi hivi na hivi kwa ajili ya maisha yangu, ili nijenge, ili nifanye nini, nifanye nini. Ni sawa. Lakini jua kitu cha muhimu kwanza, cha kwanza ambacho kinakufanya wewe, kwa nini Mungu amekupa hiyo blessings au ile baraka ambayo Mungu anakuwa amekupa. Kwa mfano kazi ambayo Mungu anakuwa amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameninyanyua sana hivi na hivi. It's okay. Mungu amekunyanyua. Lakini amekunyanyua ili wewe uweze kumrecognize, wewe uweze kumtambua kwamba Mungu ndo aliyefanya hicho kitu na wewe inabidi ufanye jambo kwa ajili ya hicho kitu, kwa sababu ile ni provision Mungu amekupa ili aweze kupitisha assignment ya kwako aliyokupa, uweze watu wengine waweze kufanya, waweze kumtukuza Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa nini? Maarifa. Na maarifa haya ni kweli. Kuna kweli fulani ambayo tunaikosa, lakini kweli yenyewe ni neno la Mungu. Ukishakuwa ndani ya Mungu na yeye ndani yako, kila kitu kinafanyika kuwa kipya. We have the mind of Christ. Tuna nia ya Mungu ndani yetu. Tuna nia ya Yesu Kristo ndani yetu. Kwa kama tunayo, hebu tukipunguza pride, tukipunguza selfish, kwa namna ya sisi kuweka chini, kuwa chini na Mungu anyanyuke awe juu. Masuala ya kiroho yakinyanyuka kuwa juu, pale utakapoweza kutambua ukuu wa Mungu, inamaanisha hii dunia sisi ni makonkara. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nadhani hilo ni swala la msingi sana, inabidi tulijue hilo. Baraka unapewa ili na wewe uweze kuwabariki watu wa Mungu, watu walioumbwa na yeye waweze kumuona Mungu kupitia kwako. Usiseme kwamba tu umepata ili mradi tu, ili mradi. No, no, no. Mungu ana makusudi ya kukupa hicho kitu ili wewe uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana.